Kampuni ya Samsung imejipanga kwa mwaka 2020 kuhakikisha kuwa inaingiza simu nzuri na bora zaidi sokoni. Hatimaye kampuni ya Samsung imetangaza tena ujio wa simu nyingine mpya ambayo itaingia sokoni mwezi Machi tarehe 6 hivi. Simu hii sio nyingine bali ni Samsung Galaxy S20 Ultra 5G, simu ambayo inakuja na mtandao wa 5G. Simu hii pia ina sifa nyingi nzuri na bora zaidi. Miongoni mwa sifa hizo ni kwamba simu hii inakuja na betri kubwa yenye uwezo wa kudumu na chaji kwa muda mrefu zaidi. Tukiachana betri, pia simu hii inakuja na kamera kubwa zenye uwezo mzuri zaidi. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami mwanzo mpaka mwisho upate kufahamu zaidi sifa pamoja na bei ya simu hii mpya ya Samsung Galaxy S20 Ultra 5G. Nikianza na kioo cha simu hii ya Samsung Galaxy S20 Ultra ni kwamba simu hii inakuja na kioo kikubwa cha inchi 6.9, kioo ambacho kina sentimita za mraba zipatazo 114.0, kikiwa na resolution 1440 kwa 3200 pixel, chenye ratio au uwiano wa 20:9. Kioo hiki kinakuja na teknolojia ya Dynamic AMOLED ya 2x capacitive touch screen chenye uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Pia kioo hiki kinakuja na protector ya Corning Gorilla Glass 6 yenye uwezo wa kusaidia kioo hiki kisikwaruzike au kuvunjika kwa urahisi. Kwa upande wa kamera, simu hii inakuja na kamera nzuri na bora zaidi na zenye uwezo wa hali ya juu zaidi. Kamera kuu kwa upande wa nyuma ina megapixel 108 ambayo ina teknolojia ya wide, na kamera ya pili ina megapixel 48 ambayo hii ina teknolojia ya telephoto, na kamera ya tatu ina megapixel 12 ambayo hii inatumia teknolojia ya ultra wide. Na kamera zote hizi zinakuja na teknolojia ya LED flash, auto HDR pamoja na panorama. Pia kamera hizi zina uwezo wa kuchukua video za 4K. Kwa mbele simu hii inakuja na kamera ya selfie ambayo hii inakuja na uwezo mkubwa pia wa megapixel 40 ambao hii pia ina uwezo wa dual video call, auto HDR, na pia kamera hii ina uwezo wa kuchukua video za 2160 pixel pamoja na video za 1080 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inakuja na mfumo endeshi mpya wa Android ya 10.0 ikiwa na processor chipset ya Exynos ya 990, ikiwa na Qualcomm ya SM8250, ikiwa na Snapdragon ya 865. Kwa upande wa CPU, simu hii inakuja na CPU ya octa-core. Na kwa upande wa uhifadhi wa ndani, simu hii inakuja na RAM ya GB 16 pamoja na uhifadhi wa ndani yani storage ya GB 512 kwa toleo la kwanza, kwa sababu simu hizi zipo matoleo matatu. Na toleo la pili likiwa na RAM ya GB 16 pamoja na uhifadhi wa ndani yani storage ya GB 256, na toleo la tatu lina RAM ya GB 12 pamoja na uhifadhi wa ndani wa GB zipatazo 128. Upande wa betri, simu hii inakuja na betri kubwa isiyotoka yani non removable battery. Betri hii ni aina ya LiPo yenye uwezo wa 5000 mAh yenye teknolojia ya fast charge yenye wati 45. Kwa upande wa bei, simu hii kwa mujibu wa mtandao wa GSmArena ni kwamba simu hii inauzwa kwa dola 1399.99 ambayo ni sawa na pesa ya Tanzania 3,219,137, ikiwa ni sawa na pesa ya Kenya 142,448.98. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda na kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu mpya ya Samsung Galaxy S20 Ultra 5G. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi drop comment yako hapa na usahau kusubscribe pamoja na kushare.